My book is called The Last Villains of Molo.
Ni kitabu chenye kurasa 186. Ndani yake ni hadithi ya Kinyanjui Kombani.
It is based on the 1992 tribal clashes in Molo, the first ever post-election violence in Kenya.
Utotoni mwake alikuwa akijua kwamba kila baada ya miaka 5 mji wao mdogo wa Molo ungepokea wageni zaidi ya ilivyo kawaida. Familia baada ya familia kutoka vijiji vya Molo vilivyokuwa vinatoroka ghasia za uchaguzi.
The 1992 clashes were actually worse than the post-election violence of 07 because more than 2,000 people died in Molo, in the Molo, the district itself. Unlike post-election violence where about 1,000 died. The difference is that post-election violence, it was widespread, it affected everyone, it got a lot of international attention. Molo was kind of localized.
Hivi kwamba machafuko ya mwaka 2007 hayakumshangaza kamwe. Wengi waliokisoma kitabu chake wakidai kwamba kilikuwa kama utabiri wa hali itakavyokuwa mwaka 2007.
You actually have hostility because the person who caused that crime has not been taken to task.
Chake sio cha kwanza kuwahi kuandikwa baada ya machafuko hayo. Wengi wamenakili kuhusu machafuko ya mwaka 2007, miaka 5 baada ya uchaguzi huo tata. Je, tumejifunza lolote?
I think we have gone through that with a measure of reflection and a measure of resolve that we have come this next elections that we have to do things better as a country.
President will now wave it to all of us.
Tandabelua lililoshuhudiwa wakati huo lililaumiwa pakubwa kwa ukosefu wa imani na asasi zetu muhimu, na kwamba nchi hii ilinusurika kidogo kusambaratika, mageuzi yalikuwa lazima yatekelezwe. Na licha ya kuwa nchi haijafika hapo 100%, wachanganuzi wa kisiasa wanakiri kwamba mengi yameafikiwa, macho yote sasa yakielekezewa kwa tume moja muhimu.
The IEBC. This is going to play a critical moment, a critical role in these coming elections. You recall the biggest problem we had in 2007 was the fact that Kenyans, all of us, did not have confidence in the Kivuitu-led ECK.
Wakenya wenyewe wanakiri kwamba imani yao imeongezeka. Biashara katika miji ya Kisumu na Eldoret, baadhi ya miji iliyoathirika zaidi, zimefunguliwa tena.
Saa ingine inaweza kuwa kuna mabadiliko kwa sababu kila mtu ameshajua ni kitu gani ilishaendelea na ile shida tuliyopata. Mimi nadhani kila mtu ameshajua ni kitu gani iliendelea.
Uchaguzi itakuwa bora na salama na kutakuwa na matukio yote, kwa sababu tunaona serikali imezidi kuweka mikakati ya kutosha kuona ya kwamba uchaguzi itakuwa salama.
Maoni ambayo yanatiliwa mkazo katika utafiti ulioendeshwa na kampuni ya Ipsos Synovate, asilimia 53 ya Wakenya wana matarajio kwamba hali ya kisiasa nchini itakuwa shwari mwaka ujao. Hata hivyo, licha ya yote haya, wachanganuzi wa suala hili wanakiri kwamba juhudi za kuwapatanisha Wakenya bado hazijafua dafu, na hizi ndizo zitaamua iwapo uchaguzi ujao utakuwa na tofauti yoyote na ule wa mwaka 2007.
Some of them have let us down as Kenyans. We must say that openly. The Truth, Justice and Reconciliation Commission, TJRC, is one critical commission which we thought could help us put to rest some of these grievances that we've had over the time. But we've seen total failure in the Truth, Justice and Reconciliation Commission helping to address this.
Kutiwa sahihi kwa katiba mpya miaka 2 iliyopita kuliashiria mwanzo mpya kwa taifa hili la Kenya, lakini iwapo tulipata funzo kutokana na machafuko ya mwaka 2007, kigezo itakuwa ni uchaguzi mkuu ujao. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Nairobi.